Na asasi moja isiyo ya kiserikali katika mkoa wa Kagera kwa kushirikiana na wahisani wa kimataifa wameanza kusambaza na kugawa chakula kwa wananchi walioathirika na tetemeko la ardhi wanaokabiliwa na upungufu wa chakula.
Uzinduzi huo umefanywa na mwakilishi wa ubalozi wa China nchini Guo Audongo mwishoni mwa wiki mjini Bukoba, ukihusisha walengwa kutoka kata kadhaa za manispaa ya Bukoba, afisa wa serikali kutoka wilaya zote za mkoa wa Kagera pamoja na viongozi wa asasi hiyo iitwayo Bukoba Development Foundation BUDEFO, iliyoanzishwa na wanakagera walioko maeneo mbalimbali duniani kupitia umoja wa mtandaoni uitwa Friends of Bukoba, yani FOB. Rais wa asasi hiyo Eric Kamzora amesema kuwa lengo la kutoa chakula ni hatua ya awali ya kusaidia wananchi wa mkoa wa Kagera kupitia BUDEFO, na kuwa baadaye watabuni mikakati ya kudumu ya kuendeleza mkoa huo kupitia asasi hiyo iliyo na wanachama kutoka nchi mbalimbali duniani walioweza kukusanya zaidi ya shilingi milioni 38 kwa ajili ya kununua chakula hicho.
Tunaona tuanze nacho ni chakula, kwamba zile familia ambazo ziko katika hali ngumu sana zijulikane, ili tuweze kuwapa chakula angalau tuwasukume kwa siku kadhaa.
Kwa upande wake, mwakilishi wa balozi wa China nchini Guo Audongo amesema kuwa kutokana na mkoa huo kuwa na wasomi wengi walioka kwenye kada mbalimbali, China itaendelea kuchangia katika sekta mbalimbali ikiwemo elimu. Huku mwenyekiti wa asasi hiyo ya BUDEFO, askofu msaidizi wa jimbo Katoliki la Bukoba, Askofu Methodius Kilaini, akisema kuwa chakula hicho ambacho ni mahindi, mchele na maharage kitatolewa kwa kaya 6870 katika wilaya zote za mkoa huo bila kujali itikadi za dini na vyama.
We all know that the tradition is the friendship between China and Tanzania. If we say the friendship of China and Tanzania is a big tree, the first seed of that tree was planted by Mwalimu Nyerere and Chairman Mao.
Tunajua kwamba haitoshelezi mahitaji yote, lakini walau inaonyesha kujali na kualika wengine kufuata mfano katika sehemu zilizopata tetemeko.
Nikiripoti kutoka Bukoba, mimi ni Mathias Byabato.
Asante sana Mathias, asante sana.